Yes, bana anaitwa Samsilver, moja kati ya wasanii pia ambao wanaweza kusema kwamba wanafanya vizuri kwenye industry nzima ya Bongo Flava. I hope itakuwa ni kama jina geni hivi pia pengine labda kwako, lakini unapoipita pale kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ukisearch tu pale Samsilver, moja kwa moja utakuwa unafahamu kabisa kwamba ni nani huyu Samsilver. Lakini pia utakuwa unafahamu kabisa kwamba Samsilver ni mtu gani, lakini utakuwa unaweza kufahamu kwamba Samsilver ni mtu ambaye anajihusisha na nini. Samsilver ni moja kati ya waratibu wa Msalaba Mwekundu anaita. Moja kati ya waratibu wakubwa kabisa katika Msalaba Mwekundu, kwa maana kwamba wale watu ambao basi wanasaidia ndugu jamaa na marafiki kwenye majanga tofauti tofauti. Unakumbuka vizuri pia tuliweza kuambiwa bana mwaka huu kwamba kutakuwa na janga kubwa, janga la El Nino, mvua zile ambazo basi zinanyesha kwa wingi. Sasa Samsilver pengine pia wao ni moja kati ya watu ambao watakuja kuweza kuhusika pia kuweza kutoa msaada kwa ndugu jamaa na marafiki ambao basi watakutana na janga kama hili. Sasa Samsilver licha ya kuweza kufanya suala zima la kuweza kuratibu kwenye Msalaba Mwekundu, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao pia kwenye industry nzima music anafanya vizuri kabisa. Na ni moja kati ya wasanii pia ambao wana studio kubwa kabisa ya kuweza kuhakikisha basi wanafanya production na muziki wake yeye mwenyewe, lakini pia kuweza kuhakikisha basi anafanya muziki pamoja na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini pia akaweza kuwashirikisha ma producers tofauti tofauti. Samsilver this time ameweza kuja na albamu mpya inakwenda kwa jina la Kilimanjaro, lakini Moyoni ni moja kati ya ngoma ambayo basi tumeweza kuanza naye. Of course, na leo tuko naye Samsilver hapa kuweza kufahamu bana Samwe, hii ngoma ya Moyoni kwenye album ya Kilimanjaro, idea iliweza kutoka wapi?
Kwa majina anaitwa Samsilver, ni msanii wa kizazi kipya, nafanya mziki wa kizazi kipya na nimekuwa nikifanya nyimbo nyingi sana, lakini kwa saizi tuna albamu yetu ambayo inaenda kwa jina la Kilimanjaro, ila tuna wimbo wetu ambao tumewachia unaitwa Moyoni. Wimbo wa Moyoni umekuwa produced na Awesome. Nadhani Awesome watu wengi wanamjua, alikuwa ni producer wa Nay, lakini sasa tuko naye pale kwenye studio zetu za Apple Music Sound na tunaendelea kufanya naye kazi. Ni mtu ambaye amekuwa karibu sana. Sasa story ya hii nyimbo, nadhani tulikuwa tumeenda studio kwa LG. Watu wengi wanamfahamu LG, amekuwa ni producer wa Zuchu, lakini pia amefanya kazi nyingi sana za Mbosso. Kwa tumeenda kwamba tupite pale tuone kama anafanyaje kazi na vitu vingine, kwa sababu alikuwa ni mtu wetu ambaye tulikuwa naye kwa Nay wa Mitego pale Free Nation. Tukakuta kuna beat imepigwa, nilikuwa mimi na Mtafia. Kwa tulivyoona ile beat ikawa ina sound vizuri. Kwa baadaye mimi nikapata idea, nikaanza kuweka mistari na melody, baadaye ikakamilika wimbo ukawa unaitwa Moyoni. Na watu wengi wanasema kwa nini Moyoni? Nikawa naambia tu mtu ana moyo mmoja. Sasa ili umpende mtu nitakiwa umweke moyoni. Moyo kama moyo ni mmoja, maana yake mtu anapenda ni mtu mmoja. Sio kudanganya mtu akakwambia anapenda watu wawili. Ndio idea ilitoka hapo.
Yes, ndipo idea ambapo basi iliweza kutoka ya Moyoni, ngoma ambayo basi inapatikana kwenye album ya Kilimanjaro. Lakini bwana Samu, ya Moyoni, ngoma inakwenda kwa jina ya Moyoni, uliyatoa ya Moyoni yote bwana?
Yaani nilikuwa nimeyatoa yote. Yes, nilikuwa nimeyatoa yote, yote kabisa.
Yote ya Moyoni basi ukaweza kuyatoa. Moja kati ya vitu vizuri kabisa, na of course unajua ni kitu kizuri bana unapokutana na mtu pia, ama unapopata nafasi ya kuweza kuzungumza, mwingine anakuambia unapopata nafasi ya kubwabwaja inabidi bana uweze kuitumia vizuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi unayabwabwaja yale yote, ama unayazungumza yale yote, ama unaweza kuyaachia yale yote ambayo basi uko nayo moyoni. Uko nayo moyoni basi inabidi uweze kuachia. Samsilver pia tulitamani kuweza kufahamu katika hii album ya Kilimanjaro, album ya Kilimanjaro imeweza kubeba historia, mimi naweza nikasema hivyo, kwa maana kwamba Kilimanjaro, unapozungumzia Kilimanjaro ni mlima mkubwa Afrika Mashariki pamoja na Kati, mlima ambao pia una historia. Na nikwambie tu ni mlima ambao basi kila nchi wanaosoma, kwa maana kwamba kwenye ile milima mikubwa duniani basi lazima utaupitia bale pale. Kuna mlima Kilimanjaro unapatikana kule Tanzania. Sasa album ya Kilimanjaro, kwa nini iliweza kubeba title ama jina la Kilimanjaro?
Yes, moja cha kwanza Kilimanjaro ndo mlima mkubwa Afrika na mlima mrefu, kwa maana mlima ambao ndo kileleni. Yani ukifika kileleni maana yake umefika kwenye yote, yani umefika kwenye mwisho wa yote. Sasa Ukitazama mlima Kilimanjaro au kuwa kwamba una sifa ya kuwa na mlima mrefu, lakini mlima ambao una barafu, milima mingine haina barafu, lakini una historia yake, the way ulivyo mzuri, una uoto wa asili mzuri. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuchora fasihi ambayo inamtafsiri mwanamke mzuri ambaye ameumbika kama misiri ya mlima Kilimanjaro, lakini ameumbika misiri ya mandhari ya mlima Kilimanjaro, the way mlima unavyochanua, the way mlima ulivyo mzuri, yani hivyo ndo kilikuwa kilele changu, kwa maana niimbe wimbo kwa maana ya kumhadithia mtu na kumwelezea uzuri wake unafanana, asijione wa kawaida, ajione yeye ni wa juu zaidi.
Kwa hiyo tuseme kwamba anajiona ni kwamba kama Kilimanjaro hivi. Yaani asijione kawaida kwamba mataifa mengi yanamtizama. Baada ya kuweza kumwaga ya moyoni, lakini ajione bana ni kama Kilimanjaro, mataifa mengi yanamtizama kutokana na kile kitu ambacho basi yuko nacho, ama kutokana na vile ambavyo basi jinsi vile basi ambavyo ameweza kuwa. Lakini Sam bana, tulitamani kuweza kufahamu hii album basi inapatikana vipi, kwa maana kwamba kwenye digital platform.
Yes, nilisema Kilimanjaro kwa sababu Kilimanjaro kama nilivyosema ni juu ya mlima, yani ni kileleni. Sasa kilele kina mengi, kina mazuri, kina mabaya, na ndio maana nikasema kama ni kileleni, manake ndani yake kunaweza kuwa kuna changamoto. Ili ufike kileleni inatakiwa upitie mengi, inatakiwa upitie, kuna mateso, hauwezi kufika tu pale kwamba umefika, lazima upange safari. Kwa ndani yake kuna changamoto na visa vingi vingi vya mapenzi. Kwa nikasema ili ngoma zote hizi zikae ndani, ni lazima tuwe na mchanganyiko wa nyimbo nyingi ambazo zinaelezea visa na stori za mapenzi, kwa sababu kwenye mapenzi sio wote mtaenda mtakubaliana, sio wote mtakaa sawa kwenye mapenzi au mahusiano. Kuna changamoto za kuzipitia, lakini mpaka kipindi mmefika mmejipata sasa, huko moyoni mmewekana, maana katikati hapo kuna pilika pilika. Kwa haraka, nyimbo zipo 16. Nyimbo ya kwanza inaitwa Vanessa, imetengenezwa na Tontachi. Ya pili inaitwa Your Number, imetengenezwa na Berry K. Ya tatu inaitwa Ndui, imetengenezwa na Berry K. African Sample pia imetengenezwa na Tontachi. Kwa Bibi imetengenezwa na Berry K. Nionjeshe ni Berry K pia, lakini pia Tuganile tumefanya na Tontachi, lakini tumeenda kuimalizia Master J pale kwa maana ya MJ Record chini ya producer Dr. Chari. Lakini pia Naogopa amefanya na amefanya Tontachi, Kilimanjaro amefanya Awesome. Tulianzia kwa Neo Mitego pale Free Nation, tukaimalizia kwetu Apple Music. Kuna Sare Sare pia amefanya Awesome, lakini pia kuna Sawa Sawa amefanya Gachi B, na kuna Soja ambao tumefanya na Awesome pia, kuna Homa tumefanya na Awesome, kuna Moyoni amefanya Awesome, na Kupenda amefanya Tontachi, lakini Ua tulifanya Free Nation pale amefanya Awesome. Yes, album inapatikana kwenye digital platform zote. Ukiandika tu Samsilver Kilimanjaro unapata nyimbo zote 16 kwenye digital platform zote ambazo unaweza kuwa unatumia kwenye simu yako zote. Ukienda TikTok, ukienda Deezer, ukienda Apple, ukienda Boomplay na maeneo mengine kama Spotify.
Yes, lakini Samwe ili bana swala la mwisho hivi tunafahamu bana wewe ni moja kati ya watu ambao mnahusika na swala zima la kuweza kuratibu swala zima la kuweza kufanya uokozi, kwa maana kwamba Red Cross na vitu vingine tofauti tofauti. Sasa hivi tunakuona pia kwenye industry nzima ya Bongo Flava kwa maana kwamba umekuja na album ya Kilimanjaro ambapo basi humo ndani pia umeweza kuwashirikisha watu tofauti, lakini pia album humo ambapo basi ina tracks tofauti tofauti. Sasa kwenye swala zima bana ile la majanga kuweza kusaidia ndugu tena, vipi bana, sasa hivi ndo tutasahau tena?
Hapana, kazi tunaendelea kufanya kwa sababu ndo tunapata ugali wetu huko. Kwa hiyo tutaendelea kufanya, lazima tutumikie wananchi, lazima tusaidie watu, lazima tufanye. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya mziki, lakini pia tutakuwa tunafanya na kazi zetu za kawaida. Yes, hatuwezi kuacha kazi. Nakushukuru sana, wasalimie hapo Mwangaza.
Anaitwa Samsilver, album inakwenda kwa jina la Kilimanjaro. Ukipita kwenye digital platform pale basi unaipata vizuri kabisa, na ni album ambayo pia basi ina tracks tofauti tofauti Track kama Moyoni pia unaikuta humo kwenye album hii ya Kilimanjaro, lakini pia utakutana na nyimbo pia inaitwa Kilimanjaro pia. Moja kati ya vitu vizuri kabisa. Nafahamu pia ndugu zetu pia kutoka sehemu tofauti tofauti ambao basi mmeamua kuweza kusimama kama kimlima Kilimanjaro na kuweza kusikiliza 90.8 pamoja na 105.0. By the way, show nyingi zije kwenu pia.